Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, imani yetu, tumaini letu. Hekima anapaza sauti yake kwako wewe Mkristo, kwako wewe mwanadamu. Hekima anapaza sauti kwako wakati huu. Mtu yule mwenye masikio ya kusikia na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Neno la Mungu linasema, Mungu akaumba mtu, akamuumba mwanadamu, akamuumba mtu ambaye anaitwa Adam, akamuumba mwanamume, akamuumba na mwanamke, na watu hao akawabariki, akawaambia, enendeni mkaijaze nchi, enendeni mkazaliane, mkaijaze nchi, mkatawale samaki wa baharini na kila kiumbe kilichoko juu ya nchi. Unaelewa nini maandiko haya matakatifu? Ni agano la Mungu kati ya Mungu na wanadamu, kati ya Mungu na huyo aliyemuumba mwanaume na uzao wake, na huyo mwanamke na uzao wake. Ni agano la milele, halibadiliki. Anasema nendeni mkazaliane. Hii ndiyo sababu aliumba mtu mume na mtu mke. Hii ndiyo hekima ya Mungu. Kwa wewe mtu wa Mungu unayekuwa na hofu ya Mungu siku zote, unayempenda Mungu siku zote, unayemtii Mungu, ni lazima utaishi kwa kulitii hili agano la milele ambalo Mungu wetu aliyetuumba ametuamuru. Siku zile za Nabii Ibrahim, siku zile au zamani zile za Lutu, wakati Lutu amejitenga na Ibrahimu kidogo, Lutu anaishi katika mji wa Sodoma na Gomora. Huko mji huo ulikuwa ni mchafu mno, wameasi agano hili la Mungu, wanaishi kwa mambo ya giza machafu ambayo hayampendezi Mungu. Ndipo Mungu akamjia Ibrahimu. Watu watatu wakaonekana kwa Ibrahimu. Mungu akamjia, na baada ya yote Mungu anaelekea Sodoma na Gomora, anasema kwamba sitamficha Ibrahimu habari hii ninayoenda kuifanya Sodoma na Gomora, kwa kuwa yeye ndiye mbaraka wa ulimwengu. Alipomwambia siri hii, ninakwenda Sodoma na Gomora, kilio cha Sodoma na Gomora kimenifikia. Machafu na dhambi ya Sodoma na Gomora imezidi, imezidi, imekuwa nyingi mno. Ninakwenda nione nitafanya nini. Mungu alipofika Sodoma na Gomora akaingia katika nyumba ya Lutu. Huyu Lutu ni mwenye haki, ndugu wa Ibrahimu. Alipoingia kwake akaweka chakula na maji, wakala wakanywa. Jioni ndipo watu wote wa Sodoma na Gomora walipopata taarifa hiyo kwamba nyumbani kwa Lutu wamekuja wageni. Watu wakakusanyika. Biblia inasema kuanzia na watoto mpaka wazee, watoto, vijana na wazee, watoto wachanga wakaja na wazazi wao na watu wao, wakaja nyumbani kwa Lutu. Wakamwambia Lutu, watoe wale walioingia katika nyumba yako, watoe, tunataka tuwajue. Lutu anaelewa wanataka nini.
Lutu akawaambia, hapana, hawa ni wageni waliokuja chini ya dari yangu, naombeni msiwafanye kitu kibaya chochote kile, ila nina mabinti hapa wawili ambao hawajajua mume bado, naombeni wachukueni hawa mkawafanyia hayo mnayoona ninyi ni vema, ila hawa wageni waacheni, wamekuja kwangu. Watu wale wakamsulutisha Lutu, wakamwambia, wewe huwezi kutuamuru sisi, wewe unatakiwa ufuate tu sisi tunachosema. Sasa kama unakataa kuwatoa hao wageni kuwaleta kwetu tuwajue, tutakuchukua na wewe tukujue, tukufanyie hayo tunayataka kuwafanyia hao wageni wako, tutakufanyia wewe na nyumba yako vile vile. Uchafu ulioje huo! Wakati ule wakaanza kumshika Lutu ili wamfanyie vibaya na nyumba yake. Ndipo wale wageni waliokuwepo ndani ya nyumba ya Lutu wakamvuta Lutu wakamwingiza ndani, wakafunga mlango, wakatia upofu wale watu. Wale watu wakawa wanatafuta mlango wa kuingia ndani ya nyumba ya Lutu ili wafanye mambo ya ushoga, wawafanyie watu kinyume na maumbile. Watu hawa wamekuwa wameelimika katika tamaduni hizo chafu za Ibilisi Shetani. Tamaduni yao ni mambo ya ushoga. Wamemwasi Mungu, wameliacha agano la Mungu, hawana hofu na Mungu, wamemkaribisha Shetani Ibilisi, anaishi ndani ya miji yao, ndiye anayetawala mioyo yao na tamaduni yao. Hakuna kitu wanachokijua bali kuoa na kuolewa, kula na kunywa, starehe chafu, ushoga, kuwakiana miili yao kinyume na utaratibu wa Mungu alivyotuamuru. Ndipo Mungu akamwambia Lutu, unaye mtu hapa katika huu mji ambaye ni mcha Mungu kama wewe, analitii neno langu? Akaenda kwa watu waliowaposa watoto wake kuambia, twende tuondoke, Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Wakamcheka kwa sababu Sodoma na Gomora yote imezoea tamaduni ya ushoga. Yeye peke yake amekuwa kama mtu mgeni siku hadi siku, hazoeleki, anaumia jinsi Sodoma na Gomora inavyoishi kwa machafu, wanamtii Ibilisi, wanamwabudu huyo. Ndipo malaika wa Mungu hao wakamkamata Lutu na mkewe na mabinti zake wawili, wakamwambia, ondokeni hapa, tunataka tuuangamize huu mji, tunauchoma wote moto. Ndipo walipoondoka. Walipoondoka kufika huko mbele, ndipo Mungu alipouchoma moto ule mji wa Sodoma na Gomora, akauteketeza kwa moto. Watu wote, watu wa Sodoma na Gomora, kila kilichopo hadi miti, kuanzia na mtoto hadi wazee, wanataka kufanya ushoga. Wamefundisha hadi watoto wao wachanga wanapenda mambo ya ushoga. Wamelisisha kizazi cha Ibilisi, wamewalisisha watoto wao tamaduni chafu za kuzimu za Ibilisi Shetani, kuanzia na watoto wao vijana, watu wazima hadi wazee, wakaangamizwa wote. Akapona Lutu na watoto wake wawili, maana hata mkewe Lutu alipotea kwa sababu ya tamaduni iliyozoeleka ya Sodoma na Gomora. Hata watakatifu wakaanguka, mke wa Lutu akaanguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu tamaduni hiyo imekuwa ndiyo maisha ya kila siku kwao. Hawashangai, wanaona ni jambo jema hilo, inafaa, mambo yameboreshwa, usasa wanaisha. Lutu mkewe akaangamia Sodoma na Gomora. Tamaduni imezoeleka hiyo. Lutu anapokataa tamaduni kama hii anaonekana ni mtu wa ajabu. Watoto wa Lutu wanasikiliza mahubiri na mafundisho ya Lutu, Mungu wakimpokea Mungu wa Ibrahimu, wakiishi kwa amri ya Mungu wa Ibrahimu. Sasa mke anapotea. Waliangamizwa kwa moto wote, na vijiji vilivyopatana na Sodoma na Gomora vyote vilivyokuwa viungani vyote vilichomwa moto, watu wote waliangamia. Hili jambo ndivyo lilivyotokea. Nini maana yake mambo haya? Mambo ya Usodoma na Gomora, ya kuwakiana miili yao, hawataki kuzaa, hawataki kuzaliana kama Mungu alivyotubariki. Sasa wanaluka kinyume cha maumbile.
Ndiyo maana tunaita Usodoma na Gomora, dhambi chafu mno, dhambi na mkela Mungu, inaleta ghadhabu ya Mungu. Mambo haya ndiyo yaliyoko ulimwenguni leo. Ulikuwa ni utabiri wa mambo yatakayotokea ulimwenguni leo. Lutu na watoto wake na familia yake na Ibrahimu na familia yake ndio watakatifu wanaomcha Mungu walioko ulimwenguni leo, Wakristo wa leo. Lakini dunia imepokea amri, imepokea maagizo na mafundisho kutoka kwa Shetani. Sasa wanaishi kwa tamaduni chafu ya kuzimu. Mataifa yote ulimwenguni wamemkubali Ibilisi Shetani, wamemwacha Mungu, wameacha amri za Mungu, wameacha agano la Mungu. Sasa wanaishi kwa maagano ya kuzimu. Mataifa yote yamepokea Usodoma na Gomora, wanaishi kwa tamaduni ya Sodoma na Gomora. Wanahamasisha, wana pesa na mali, wanasambaza ulimwenguni watu waishi kwa tabia ya Sodoma na Gomora, dunia nzima, kila mahali. Leo inahamasishwa hadi kwa watoto waanze kufundishwa mambo ya Sodoma na Gomora ulimwenguni kote, kila taifa. Shetani ana nguvu, analipandia kanisa. Usodoma na Gomora leo unahamasishwa na watumishi wa Mungu. Hadi watumishi wa Mungu wenyewe leo hii wamekuwa watu wa Sodoma na Gomora, na wao wenyewe wanafanya mambo hayo. Watumishi wa Mungu wanaojiita wachungaji ni watu wa Sodoma na Gomora, wanaojiita mitume na nabii, watu hawa wanaishi kwa tabia Sodoma na Gomora. Watumishi wa Mungu wanaoitwa watumishi wa Mungu, mtu mume anamuoa mtu mume mwenzake, mtu mke anaoa mtu mke mwenzake, wanawakiana miili yao, wanadhalilishana miili yao, wanafanya kinyume na Mungu alivyoamuru, wanaingiliana kinyume cha maumbile. Mungu hakuamuru hivi. Ulimwenguni kote sasa kumekuwa hivi, imechafuka. Makanisa yamekwisha kurisi tabia ya Sodoma na Gomora, ndiyo inayohamasisha duniani, inahamasishwa hiyo. Umekuwa usasa. Makanisa, mtumishi anahamasisha na kutetea ushoga. Tabia hii ya Sodoma na Gomora sasa imekuwa Sodoma ya Gomora ya dunia nzima. Watoto wafundishwe hivi, tunaamuliwa. Kila mbinu inatumika ili kuleta Usodoma na Gomora. Ni hatari, dunia imeisha, ni nyakati za mwisho, unabii unatimia. Watumishi badala ya kukemea ushoga sasa wanahamasisha ushoga, na unapohubiri mambo ya ushoga unahamasisha ushoga uwepo, wanapata pesa nyingi. Sasa shetani anamwaga pesa ulimwenguni kote, hadi watumishi wanaikubali pesa, wanahamasisha ushoga. Makanisa yamekuwa makanisa ya mashetani, watu wanasali na mashetani. Wanawake wanapoenda makanisani ni uchi mtupu. Makanisa yamekuwa sasa ni madangulo, kama majengo ya kujiuza, majengo ya ukahaba, kwa sababu tamaduni ya Sodoma na Gomora sasa imekuwa tamaduni ya kawaida inayofaa duniani. Usasa, watu wanasali uchi, umalaya mtupu, uzinzi mtupu. Ukiangalia nyimbo zao na michezo yao ya kumwabudu Mungu ni ushetani na ukahaba mtupu. Hata wasanii hawa tunaita waimbaji wa makanisa sasa wamekuwa ni makahaba, Sodoma na Gomora tupu. Hakuna tabia ya utiifu mbele za Mungu. Ni nyakati za mwisho, ndivyo dunia ilivyo sasa. Shetani amelipandia kanisa, anachafua kanisa, anaanzisha watumishi mashoga, viongozi wa dunia mashoga. Mataifa makubwa makubwa yanahamasisha ushoga. Sodoma na Gomora inalazimishwa.
Kama vile watoto wazee wanavyolazimisha kuingia katika nyumba ya Lutu kuleta ushoga. Ndani ya nyumba ya Lutu yuko Lutu mwenye haki na Mungu yuko humo, wanalazimisha kuleta ushoga. Ndivyo dunia sasa hivi inavyolazimisha hadi makanisa yahubiri na kuhamasisha na ukubali ushoga, hadi watoto wafundishwe hayo. Dunia namna gani hiyo? Dhambi imekuwa nyingi ulimwenguni. Angalia, Mungu hakuumba waume wawili kwamba waume hawa alafu akawabariki kusema nendeni mkazaliane. Hata leo mume mmoja na mume mwingine waoane wawe mtu na mke. Hakuumba hivyo tangu mwanzo. Mungu hakuumba wanawake wawili aseme nendeni mkazaliane, kwamba mwanamke huyu amuoe mwanamke huyu. Hakuumba hivyo. Agano hilo la milele kutoka kwa wanadamu mpaka kwa viumbe vingine, wanyama, ndege wa angani, samaki wa baharini, hawaendi kinyume, hawajawahi kuvunja hilo agano. Mwanadamu leo anavunja na shindana na Mungu kwa sababu amempenda shetani zaidi kuliko Mungu, amempenda shetani kuliko Yesu Kristo. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, akawaweka pamoja, akasema enendeni mkazaliane. Sasa inakuwaje mwanaume anamuoa mwanaume, mwanamke anamuoa mwanamke, kinyume na maumbile? Wanawakiana miili yao, wanaabudu kiumbe badala ya Yesu Kristo Mungu wao, wanamtumikia shetani badala ya Mungu aliyetuumba. Hawana hofu na Mungu, hawampendi Mungu, wanafanya vita na Mungu ambayo vita yenyewe na wanajua wataishindwa, kwa sababu wataangamizwa kama Sodoma na Gomora. Ni ushenzi mtupu ulimwenguni. Inatisha, inasikitisha. Lutu alisikitika kuona mambo haya yanaendelea. Ndivyo watakatifu tunavyosikitika leo. Dunia imezingirwa na uchafu, shetani anaichafua dunia na watu wamempokea shetani, wanaishi maisha ya furaha, wanafikiria wako wazima. Mungu aliumba mtu mume na mtu mke. Hili agano halivunjwi, haliwezi kuvunjwa. Wanyama hakuwahi kuvunja hili agano, ndege wa angani hawajawahi kuvunja hili agano. Katika zamani za Nuhu anasema wachukue wanyama mume mmoja na mke mmoja, wa kiume mmoja na wa kike mmoja, kutunza uzao. Hawasomi hilo. Anaambiwa Lutu wachukue wanyama wawili wawili, wa kiume na wa kike, kutunza uzao. Leo mwanadamu hataki kutunza uzao, hataki kulisi baraka ya Mungu, tutunze uzao. Unamuoa mwanaume, watu wanakata jinsia zao, wanaweka jinsia za kike, jinsia zingine ambazo sio zao, hawakuzaliwa nazo. Ushetani wa namna gani huo? Usasa, teknolojia. Hii ndiyo tamaduni ya dunia sasa. Hata wanawake kusali uchi ndani ya makanisa ni kitu cha kawaida, ni urembo, ni usasa. Wanaona ni maendeleo makubwa. Watumishi wanaona, wanasema hamna shida. Ushoga huo. Lakini Mungu anasemaje? Roho Mtakatifu anasema leo kwa kinywa cha mtumishi wake Simon Petro, anasema mambo hayo yaliyotokea Sodoma na Gomora ndiyo imewekwa ishara na dalili ambayo watu wa dunia hii tunaoishi sasa watahukumiwa kama vile Sodoma na Gomora. Tukio lililotokea Sodoma na Gomora, Mungu anaweka ni unabii huo, ndivyo atakavyoihukumu dunia hii kwa moto wa milele. Watateketea katika moto wa milele pasipo kuzimia roho zao, zitakuwa huko milele na milele katika huo moto, kwa mfano wa Sodoma na Gomora. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema.
Mungu anatabiri kupitia Lutu, kupitia Sodoma na Gomora kwamba jinsi walivyokuwa wamemwacha Mungu na kuwakiana miili yao, wakakataa baraka ya kuzaliana mtu mume na mtu mke, wakachomwa moto wote. Ndivyo dunia itakavyohukumiwa kwa moto. Imewekwa kuwa dalili na ishara, dunia ijue. Leo hawataki kujifunza kule, wanasema wanajifunza upande wa Ibilisi, ushoga na uendelee. Watu waoane wenyewe kwa wenyewe, watu wanaoa wanyama. Mataifa makubwa tuliyosema kwamba hawa wana akili, hawa wameendelea, wanaruhusu mwanadamu aoe mnyama na mnyama muoe mwanadamu. Uchafu gani? Watu wanampenda shetani kiasi gani hiki? Kwa sababu ya fedha na mali, kuwa matajiri duniani, kula na kunywa, starehe za dunia, kuoa na kuolewa. Starehe imezidi kiwango kiasi kwamba Mungu analia hadi leo, analalamika na ghadhabika. Dunia imepotea, imeacha agano lake. Tusome mara moja zaidi katika kitabu cha waraka wa Simon Petro, waraka wa pili wa Petro kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Akamwokoa Lutu yule mwenye haki, aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi na hao wahalifu. Maana mtu huyo mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Mtume Petro anatueleza Sodoma na Gomora ile iliyowaka moto ndiyo dalili na ishara ya siku ya mwisho, kwamba kizazi hiki kisichomcha Mungu leo, kinachoishi kwa tamaduni na desturi ya Sodoma na Gomora, ushoga, makanisa yanahamasisha ushoga, makanisa yamekuwa majengo ya ukahaba. Kizazi hiki kitahukumiwa kwa moto ule ule, lakini ni moto wa milele. Mungu anatabiri hiyo kwa kila mtu asiyemcha Mungu. Watu wa Sodoma na Gomora kwa dhambi zao, kwa tamaduni zao chafu, wanaiona nyumba moja tu ya Lutu sasa hii ndio haijaingia ushoga, inawakilisha kanisa. Hii tu ndio haijaingia mambo ya ushoga. Mungu yuko ndani ya nyumba ya Lutu, Lutu yuko na familia yake. Wanalazimisha kuingiza ushoga na uchafu wa Ibilisi ndani ya nyumba ile. Mungu akamwokoa Lutu. Ndivyo Mungu atakavyofanya kwa wacha Mungu, atawaokoa siku ya mwisho. Kuanzia na sasa Mungu anafanya kazi kuokoa watu wake. Wanalazimisha ushoga, ndivyo leo ushoga unaingia makanisani. Shetani analifuatia kanisa, analazimisha ushoga uingie kanisani. Nyumba ya Lutu inawakilisha kanisa, kanisa linalomwabudu Yesu Kristo, linalomtii Yesu Kristo, kanisa takatifu la wenye haki. Kupotea kwa mke wa Lutu, hii inamaanisha dunia hii ya sasa, Wakristo tuwe macho kwa kupokea pokea tamaduni na desturi ya dunia ya ushoga ndani ya makanisa, tamaduni chafu, hata watakatifu wenyewe watapotea. Mke wa Lutu alipotea, kwamba Yesu Kristo anasema mkumbukeni mke wa Lutu, kwamba ndiyo wewe ni mwenye haki, lakini usipokuwa macho ukaambatana na hayo makanisa ambayo yanahamasisha ushoga, hawakemei dhambi kwa sababu ya fedha na mali na usasa wa leo, utaitwa Mkristo pasipo Kristo ndani yako, na motoni utakwenda. Mke wa Lutu alipotea. Tuwe macho sana, usichekecheke na hii dhambi, usicheke kabisa na hii dhambi. Huu sasa huu unapoteza wengi. Watu wamezoea tamaduni ya dunia, ni hatari kubwa hii.
Watu wanazoea tamaduni ya ushoga, ifundishwe mashuleni ushoga, watoto wetu wafundishwe ushoga, kinyume na maumbile, kuliasi agano la Mungu, agano la milele. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume, hawa wawili waishi pamoja, walete uzao kwa Mungu. Leo binadamu anasema hivi haifai. Mwanamume anamuoa mwanamume, kuacha kuzuia uzao wa Mungu, kumchafua Yesu Kristo. Mwanamke anakuwa shoga, mwanamke anatumia kinyume na maumbile yake, anaruhusu hali hiyo. Waimbaji ni mashoga, nimeona kwa macho yangu mwenyewe na kusikia mengi. Mtu anaimba nyimbo za kumsifu Mungu, watu wanapenda hizo nyimbo, lakini yeye mwenyewe ni shoga. Mtu mume anaimba nyimbo za Mungu, anamsifu Mungu, lakini ni shoga. Nyimbo gani hizo? Hizo nyimbo zimevuviwa na nguvu kutoka wapi kama wewe mwenyewe ni shoga? Kuzimu, na watu wanafurahia hizo nyimbo, unafurahia ushoga. Kanisa linaishi kwa tabia ya ukahaba na usherati na uzinzi, usherati mkubwa. Watu wako uchi wanaimba madhabahuni, na nyimbo zenyewe na michezo yenyewe ni ukahaba mtupu. Wewe unasali kwenye makanisa hayo, ni hatari. Mke wa Lutu alipotea. Jilinde, umwombe Mungu atulinde. Mungu alimwokoa Lutu. Tuwe makini sana. Adhabu ya milele, hukumu ya milele inawajia kwa haraka mno ulimwengu. Fedha zao hazitawaokoa, kula na kunywa, starehe za dunia hazitawaokoa. Leo wanahamasisha wanapoenda kwenye starehe zao na michezo yao ya dunia, wanaweka na bendera ya ushoga, wanahamasisha, wanatangaza ushoga. Bendera za ushoga ulimwenguni kote zinaruhusiwa na zinaamuliwa ziwepo. Ni uchafu gani huu? Watu wamemwacha Mungu, watu wanahamasisha uchafu. Tuwe macho sana. Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, wawili hawa wawe pamoja, mtu mume na mtu mke, wakazaliane. Ndivyo alivyoumba. Aliumbwa Adamu, akaumbwa Hawa. Agano hili ni la milele. Wanyama hawajawahi kuvunja, ndege wa angani hawajawahi kuvunja, wadudu hawajawahi kuvunja. Mwanadamu geuka, ni hatari. Mungu amenyamaza kimya, ameacha wafanye uchafu wao, amewaacha wafuate tamaa yao mbaya, wafanye uchafu wao, lakini hukumu yao ipo kama Sodoma na Gomora. Amewaacha wafate miungu, wamfate Ibilisi Shetani. Ameruhusu, acha waendelee na hiyo hali, watakuja kuyalipia hayo yote kama Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora iko hadi leo hapo, hakioti kitu, moto ulipita, dunia inajua. Amewaacha wafuate uchafu wao, amewaacha wahamasishe uchafu wao, lakini hukumu yao ipo. Mambo ya Sodoma na Gomora yakimbie. Makanisa kama hayo ni hatari. Mungu anasemaje? Mungu anasema kwa kinywa cha Paulo mtume katika kitabu cha Warumi sura hiyo ya kwanza, tusome kuanzia mstari wa 24, tusome mara moja zaidi tuone. Ninaomba usikie neno hili. Ninasoma kuanzia mstari wa 24 mpaka 32. Sikiliza usikie neno hili. Neno la Mungu anasema hivi, Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 na kuendelea. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa waume wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopaswa. Wamejawa na dhuluma wa kila na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Mungu anasema neno hili kupitia mtumishi wake Paulo. Tubadilike ndugu yangu, tusifuate ushoga huu, tusifuate tamaduni hii chafu ya kuzimu. Mauti ndiyo faida yao watakayoipata, mauti ndiyo hukumu yao, haitatoka kwao. Kwa nini kanisa lihukumiwe kwa adhabu ya mauti hali tulikombolewa kwa damu ya Kristo tuwe watakatifu, tulisi uzima wa milele? Kwa nini tuishi Wakristo kwa tamaduni ya ushoga? Tamaduni hii siyo ya Wakristo. Lutu alipoitazama zaidi hiyo tamaduni alipotea. Wakristo, msipokuwa macho, tusipokuwa macho kwa tamaduni hii tunazozipokea makanisani, tutapotea kama mke wa Lutu. Kuweni makini sana. Lakini na wachungaji leo, kwa sababu wamempenda shetani, hata injili wanayohubiri hawahubiri neno la Mungu, hawahubiri mbegu ya Mungu iletayo uzao kwa Wakristo, kuzaa wenye haki wawe wana wa Mungu. Hii ndiyo Sodoma na Gomora ya roho. Wachungaji nao wamekengeuka, wamekuwa makahaba wa roho, wamekuwa wazinzi wa roho, wamekuwa watu wanaogeuza miili yao kiroho kwa jinsi ya roho. Hawahubiri neno la Mungu liletalo uzao kuwaleta watu wengi wawe wana wa Mungu. Wanahubiri ushoga, ushoga wa roho. Kama mtu hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kuwafanya watu waamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo wawe wana wa Mungu, wawe watakatifu, sasa huyu anahubiri fedha na mali, huyu ni shoga, kama shoga wa jinsi ya mwili. Huyu anahubiri ukahaba, anahubiri nje ya agano la Mungu, hataki kumletea Kristo uzao. Anahubiri mafundisho ya kinyume na utaratibu, kinyume na maumbile, kwa sababu neno linaloleta uzao kwa Mungu ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Mtu yoyote akiamini katika Kristo anakuwa mwana wa Mungu, uzao unaongezeka. Wewe unahubiri fedha na mali, unahubiri majumba na magari, unahubiri kinyume na utaratibu, kinyume na utaratibu, huzai uzao kumleta kwa Yesu Kristo. Huo ndio ushoga wa roho. Watumishi wanafanya kazi hiyo. Unapohubiri fedha na mali, unapinga agano la Mungu, hutaki kumpa Kristo uzao. Ni sawa na wale wanaouziana miili yao, wanaowakiana miili yao kinyume na maumbile, hawataki kuzaliana kama Mungu alivyosema. Kwa hiyo na wachungaji nao, manabii na mitume waangalie, na wao pia wanaishi kwa ushoga huo. Maanake uko ushoga wa jinsi ya mwili na ushoga wa jinsi ya roho. Watumishi, angalieni, mnafanya ushoga wa jinsi ya roho, hamhubiri neno la Mungu, mnahubiri fedha na mali, mnazuia uzao kwa Mungu, uzao wa Kristo. Watu hawazaliwi kuwa Wakristo wana wa Mungu kwa sababu mnahubiri fedha na mali, mmewafanya wawe mashoga, hawazai wala hawazaliwi. Kama ukihubiri imani kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake, watu wote wanageuka kuwa wana wa Mungu. Umeleta uzao na umetii agano la milele, enendeni mkazaliane. Sasa watu wanazaliana, wanakuwa wenye haki, wana wa Mungu. Kila mtu anayehubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, huyu anatii agano la Mungu. Enendeni mkazaliane, muwafanye watu wote kuwa wana wa Mungu. Leo unahubiri fedha na mali, unawafanya watu wote wawe mashoga, Wasiodhaliwa, wasiozaa, wana wa Ibilisi. Ogopeni hilo. Neema na iwe kwenu na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.